Nimeivamia kumbe sio ya kwako.
Umekurupuka.
Naomba tusameheane.
Umekurupuka, fanya kama vile umekurupuka, pita.
Nenda.
Unatafuta polisi sawa?
Nenda polisi, kwanza polisi upate wapi?
Pita.
Mgambo wewe.
Eh?
Tusamehe.
Kwani wewe Aisha? Zamu ya leo ilikuwa ya nani? Usiseme kwamba hujui. Si ya kwako wewe.
Sio zamu yangu.
Mbona umekaa kabisa umejisahau na zamu yako?
Sio zamu yangu dada, uelewi au?
Usiseme kwamba hujui, zamu ni ya kwako. Imetoka chumba cha kule, mimi cha kwangu cha kati, inachofuata chumba hiki cha kwako. Unasemaje hujui? Chooni kuchafu kama vile. Kwani huoni aibu? Mtoto wa kike huoni aibu? Nenda kafanye usafi. Siwezi.
Afu leo unanitafuta kitu eh. Na kuonaona tu unanitafuta. Siku nyingi tu unanichokonoa eh.
Mtu unajiendekeza kama kitu gani mtoto wa kike? Yaani utakuwa mchafu hadi ndani wewe nikikuangalia. Mwili mkubwa lakini kujiongeza ujiongeze. Chukua fagio kade.
Kwani ulikuwa unasemaje? Maana muda mrefu ulikuwa unanitafuta wewe, nishakuona.
Sio nilikuwa nasemaje?
Maana nikifagia unasema unafagia vibaya. Umenielewa? Tuheshimiane.
Naomba kuwa mstaarabu. Si umeshanielewa? Naomba kasafishe.
Hata wewe mwenyewe ungekuwa unataka ustaarabu usingekuja huko umenishikia kile hi, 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 unanipiga mimi kelele. Tena tuheshimiane.
Wewe unavyoona uko sawa? Kwa nini sisi zamu zetu tunasafisha, nyinyi mnaingia chooni mnapakuta pasafi? Kwa nini sisi mnatukera? Kwa nini? Naomba kasafishe. Mimi sitaki mimi maneno.
Sifanyi, nafanya vyovyote unavyotaka wewe.
Basi utakuwa mchafu hadi ndani wewe. Saa nyingine tunaangaliana hivi, wewe mchafu hadi ndani.
Mimi mchafu, ulikuwa unasemaje?
Ndio hivyo. Kwani mimi nataka maneno mengi? Hii kesi atakuja kuamua mwenye nyumba yako.
Aje mwenye nyumba yako simuogopi wala sikuogopi wewe.
Naona tunaleteana ujinga.
Na nikiamua usafi simalizii.
Utajua mwenyewe.
Hakuna cha baba mwenye nyumba wala nini. Hakuna cha nini wala cha baba nyumba wala nini. Wewe habari zako nimezipata. Ulikuja kule polisi umeacha kesi ya watu. Wewe ni mwizi wa wanamume za watu. Tena mwizi kweli kweli. Unapita pita kuiba wanaume za watu. Umeleta kesi pale ofisini kwetu. Alikuja kuleta kesi ofisini kwetu huyu. Huyu ni mwizi wa wanaume za watu. Na wewe vile vile kama ninavyosema huyu mama kigunga njia huyu huko kwa watu. Hivyo kazi sisi kaiba nini kwenye nyumba ya nani siku na kisosodi kimebakia kaiba sikakimbia nani? Wewe una makosa na huyu ana makosa. Wewe mwizi wa mwanamume za watu afu wewe mwizi, wewe kutwa kwenye majumba ya watu. Pika kwenye majumba ya watu, watu wamefunga sasa hivi.
Wewe unajua hapa kwa nani?
Hapa kwa nani ni nani usi hapa kwa nani? Mimi ndio kama askari kidole silipwi na serikali. Mimi kazi yangu yule kafanya ubaya napeleka polisi. Yule kafanya mimi napiga simu polisi. We mama, unahitajika kituoni wakati wote. Kinyume cha hapo mnipe shilingi 2000 mimi askari vidole.
Nani akupela?
Silipwi na serikali mimi askari kidole. Huo ujinga wenu unafanya pilika pilika nyumba za watu, unaiba simu za watu. Na we mama wanameza watu sumu, utakuja kunyonya sikio. Jamani, nyinyi wasamee mnipe japo hata 2000.
Nani kwanza atakupa 2000?
2000 akupe nani?
Yeah.
Nani mwenye ladha mchele?
Wewe una matatizo.
Mimi na nyinyi nani mwenye matatizo?
Akupa 2000 nani?
Wewe. Mbona mada tofauti tulizotukutia hapa na unachokiongelea tofauti?
Mada tofauti.
Umekurupuka, mada tofauti na ulizozikuta hapa.
Wewe utaingia kizimbani. Alikuja ofisini kwetu kule, ofisini kule alikuja na alalamika, oh sijui mule mume wa watu samahani na nini. Nipeni 2000 hapo kwa changabuku.
Kama ulitegemea upewe hapa hela hamna. Kwanza unachokiongea tofauti na tulikuwa tunaongea hapa.
Yaani tofauti.
Mimi siangalie mada tofauti. Mada ni ile kwamba huyu mwizi sio na meza watu. Uliposema vile mwizi wa mwana watu ni kweli huyu mwizi kweli. Na yule dada aliposema kwamba huyu kigunga njia kutwa majumba ya watu ni mule mule.
Oh. Unachanganya mada tukwa tatu ongea hizo.
Hatuongea habari hizo.
Tofauti.
Uchizi unajua sio mpaka uvue nguo jamani. Wewe unajua unakurupukia maneno wewe.
Nimekurupuka.
Yaani umekurupuka maana sio kigonga njia. Wewe unajua hapa kwa nani hapa?
Kumbe mlikuwa muangalia habari hizo kumbe.
Jamani.
Ulijua utapata hela hapa? Hapa hamna hata hela kwa taarifa yako.
Hainihusu.
Umekurupuka maneno, umekurupuka, pita hivi.
Mambo.
Kwanza kwa taarifa yako hapa hamna hata mtu atakayekupa hela. Kama vipi wewe pita nenda ulipokuwa unaenda.
Nipe nenda mezani. Wewe mimi askari wewe ujue.
Askari kirungu.
Wewe.
Si sungusungu.
Haya matusi. Haya matusi halijali askari kirungu.
Askari kirungu.
Wewe si sungusungu sijui mgambo.
Jamani aibu. Umekurupukia mada hata sio.
Basi ukinipeni hata 500.
Nani akupa 500?
Kuna hela hapa. Wewe unajua hapa sisi tulikuwa tunaongea nini? Watu tushachafukwa nafsi, pita hivi.
Tena pita.
Wewe.
Usinichanganye mimi.
Kwa
Tunaletwa hapa.
Nenda huko.
hii mada nimeivamia kumbe sio ya kwako.
Umekurupuka hapa.
Naomba tusameheane.
Umekurupuka, fanya kama vile umekurupuka, pita.
Nenda.
Unatafuta polisi sawa?
Nenda polisi, kwanza polisi upate wapi?
Pita.
Mgambo wewe.
Eh?
Mgambo, polisi upate wapi?
Unapenda kukurupuka, uliza. Bibi wewe vile vile. Mwendo ule ule, naomba chukua fagio nenda kadeki. Sina muda mchafu kupoteza hapa.
Kisha kujibu sifanyi usafi mpaka mwenye nyumba yako anakuja pia sifanyi usafi. Habari ndio hiyo.
Maisha haya bwana, maisha magumu sana, asikwambie mtu. Mpaka dakika hii nimefanikiwa futari peke yake, shughuli bado ipo kwenye daku na muda ushakwenda. Alafu kwa nini napata tabu sana?
Sikuna ulisi wa babu ule. Najizungusha muda mwingi. Ngoja nikapambane na ule ulisi wa babu, haiwezekani. Maisha bwana.
Vipi?
Mzee wangu.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Kama unavyojua mimi ni askari kidole. Unanifahamu vizuri sana. Sasa kuna baya zaidi, kuna ndugu yako bwana mdogo mmoja wanamuita Dojo.
Kafa kapata ajali.
Hapana, huyu dogo huyu anakusema vibaya kikweli kabisa.
Mimi
Anakusema vibaya. Ile kesi yako mwaka jana ya kubaka ile pale, kaja kuifufua kule. Anasema kwamba huyu bwana mkubwa katoka jela, si katokaje tokaje jela, miaka yake bado hajafika, anatoka jela, mtu kabaka, afu anaachiwa. Lakini miaka yako si ishafika tayari ya kutoka. Lakini nashangaa dogo anakukanja kishenzi, mbakaji, mbakaji. Yani mitaani kote mbakaji. Kwa hiyo la msingi ndugu yangu, mimi nimefanya mpango nifute ile kesi ya kurudi tena pale. Fanya chochote kitu kidogo nikufutie ile kesi. Maana kesi ya kubaka ishaishaga, lakini bwana mdogo ile kaifufua.
Hivi mzee wangu, huyu Dojo namjua mimi mdogo wangu.
Huyo huyo.
Anaweza kunisaliti leo.
Yeah.
Kaenda kuifufua ile kesi.
Kaja kuifufua kwamba wewe mbakaji, nashangaa brother amerudi, nimemruhusu arudi kivipi haiwezekani? Yule alishabaka, kashadhalilisha ukoo wetu, mbakaji. Mimi nikamwambia dogo, wewe una vipi, mbona unamfanyia hivyo kaka yako? Akamwambia lazima nimrudishe tena jela kwa sababu yule hana faida katika familia yetu. Dogo huyo.
Una uhakika na hayo maneno unayozungumza?
Kwa mimi natafuna muhogo hapa nazoongea, si ndio maana yake?
Hapana, wewe binadamu sio nabii ujue.
Binadamu na kazi yangu si unajua.
Sijui mimi kazi yako.
Hujui eh?
Kazi gani?
Okay, no problem. Sasa kaa hapo hapo, utarudi jela wakati wote ule.